Kwanza nichukue nafasi hii kujitambulisha. Jina langu ni Peter Anthony Mavunde, ni mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Wazee Wanaume Tanzania. Watu wamezoea wakisikia wazee wanajua kabisa kuna wazee kina mama, kina baba, lakini sasa hii ni chama cha wanaume wazee, wazee wanaume Tanzania. Chama hiki kimeanzishwa, makao yake makuu yako kule Arusha, na tunataraji kwamba ofisi ndogo za makao makuu yatakuwa Zanzibar na hapa Dodoma kama makao makuu ya nchi. Kwa hiyo kazi kubwa ya chama hiki pamoja na mambo mengine ni kuona ustawi na haki za wazee ikiwemo afya vinalindwa vizuri, lakini pia ni kuwaunganisha wazee wote nchi nzima, hawa wazee wanaume kama viongozi hata katika familia zao waweze kuwa kitu kimoja katika kulinda na kudumisha maadili ya utaifa wetu. Vijana wetu malezi yao ni malezi ambayo yanaelekea kabisa kulifanya taifa liwe taifa madhubuti lenye maadili ya kitaifa. Kwa hiyo haya ndiyo mambo makubwa ya ambayo chama hiki imeamua kutimiza wajibu wake. Lakini pamoja na hayo, chama pia kinataka kuona kwamba wazee wanatendewa haki katika maeneo mbalimbali katika maisha yao, kwa sababu ni haki yao. Lakini pia wazee hawa wako wazee ambao uwezo wao bado ni mkubwa katika kutoa mchango wao katika taifa. Kuna watu wa taaluma mbalimbali, kuna wahasibu, kuna wachumi, kuna wajiolojia, kuna madaktari, kuna waandishi wa habari, kuna watu wa taaluma ya elimu, kuna wanasheria. Lakini pamoja na uzee wao bado wana nafasi kubwa ya kutoa mchango wao katika taifa, kutoa mawazo, hata katika kuboresha sera mbalimbali ikiwemo sera ya matunzo ya wazee. Kitu kikubwa hapa tunapozungumza habari ya wazee, tunataka kusema kwamba hatutaki kuiga mifano ambayo iko nje ya nchi, wanachukuliwa wazee wanawekwa kwenye makambi. Hapana. Sisi wazee kama ni kulelewa, walelewe kwa mujibu wa mila na desturi za Mwafrika. Kwa hiyo ndio kazi yetu kubwa, na nishukuru sana televisheni hii ambayo hakika wameamua kuanza kuwapaisha wazee ili waweze kufahamika katika jamii na katika nchi yetu. Asante sana.
Naitwa Rashidi Ali Mamo, makamu mwenyekiti cha chama cha wazee wanaume mkoani Dodoma. Kama alivyoelezea mwenyekiti Bwana Mavunde kwamba lengo la chama chetu ni kuhakikisha wazee nchini wanatendewa mambo ambayo yanastahili, na hasa sasa hivi pameanza kutokea unyanyasaji mkubwa kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo kuzuia manyanyaso, hata maandiko ya dini hayamruhusu mwanamke kuweza kumnyanyasa au kutoa sauti mbele ya mumewe au mbele ya mzee, mbele ya mwanaume. Kwa hiyo hayo maadili tunataka kuyarudisha, na haya manyanyaso ya wanawake kwa manyanyaso ya wazee kutoka kwa wanawake, na ndio yanayomonyesha maadili ya watoto sasa hivi. Watoto wa wengi wanakuwa hawafuati maadili kwa sababu hakuna mzee anaweza kumkemea mtoto, kwa sababu mzee anapotaka kutoa sauti, mwanamke anakuja juu kumtetea yule mtoto. Kwa hiyo watoto wanakuwa hawana heshima, hawana adabu mbele ya jamii, kwa sababu mazingatio ya maelezi ya wazazi wetu waliotufundisha zamani hayafuatwi. Kwa hiyo lengo la chama chetu ni kuhakikisha maadili ya watoto nchini yanakuwepo, maadili ya wanawake nchini yanakuwepo, maadili ya wake zetu nchini yanakuwepo, kufuatana na misingi ya mila na dini zetu. Sisi tunachotazama kufikisha hili jambo baada ya kuunda kichama, kwanza tunataka kwamba kila wilaya iweze kuwa na misingi ya kuwa na chama hiki. Alafu pili, tutatumia vyombo vya habari kama hivi TV hii tunaitumia ili kuweza kutangazia umma na wananchi Kote nchini ili waweze kukitambua na kujua kwamba kuna chama cha wazee wanaume.